Kulingana na sheria ya Kiislamu, I think ni kitu ambacho kiko wazi and tumeona Wakenya mbalimbali na Waislamu katika maeneo mbalimbali wamejitokezea na wakasema kuwa mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa hawezi kurithi katika estate ya Muislamu. Na hiyo ndo sheria ya Waislamu. So kulingana na sheria ya Waislamu, kulingana na sheria ya Kiislamu, kwa Waislamu mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa hana haki ya kurithi. Hiyo ndio sheria ya Kiislamu ambayo ina apply kwa Waislamu, na Wakenya wote ambao ni Waislamu wanakubaliana hiyo position.
Kwa Waislamu.
Hii ni kitu ambacho hakipingiki. Kila mtu ambaye ni Muislamu katika nchi hii, Mombasa, Kilifi, Malindi, waliokuwa Nairobi na sehemu mbalimbali wanakubaliana na position kuwa katika urathi wa Waislamu wa Kiislamu ni kuwa mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa hawezi kurithi.
Okay.